Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuzungumzia mambo ya term limit na mambo ya pesa yetu. Watu wa two term. Mimi nataka niwaulize swali rahisi kwa sababu mnaimba two term kwa sababu sisi hatuna agenda. Kama Ruto ako na agenda, tumekuwa na Uhuru miaka 10. Nimekuwa na Kibaki miaka 10. Hao ni watu ambao naweza kwa sababu nimeona uongozi wao. Sikuona mahali popote Uhuru Kenyatta mtoto wa Jomo akikodeza ndege akienda Ethiopia ambayo inagharimu Mkenya mlipo ushuru almost 2.2 million per hour. Sikuwahi ona. Sikuwahi ona. Why Ruto? Kwa sababu Ruto hana agenda na wewe maskini. Ruto ako na agenda na Mheshimiwa Prime Minister, Ruto ako na agenda na Mheshimiwa Francis Atwoli, Ruto ako na agenda na Mheshimiwa Prime Cabinet, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hao wengine wote, nyinyi wote Mkalenjin, kila kabila wote, Ruto hana naye haja. Ni jambo la uchungu ukiwa hapa unatuambia ati Ruto 10. Tuambie kwa nini anatumia mali zetu. The same same Ruto ndiye anasema kama rais wa Kenya ya kwamba atatafuta namna ya kupunguza matumizi ya pesa ya umma ama rasilimali ya wananchi vibaya. The same same Ruto. Nataka tuambie wa Kenya, iwapo bado unaamini William Ruto, afadhali uamini maiti, afadhali, kwa sababu there is no way Uhuru amekuwa rais miaka 10 nikiwa hapa from 2013 to 2022. Ruto anatumia mali zetu vibaya. Ruto huu mmoja ametumia 230 million kutoka ndege hapa kuenda kubangaiza kula Amerika at his state visit. Huu Ruto moja akakuja tukampiga kona tukamsukuma, akaja tena kutudanganya kwamba hiyo ndege alipewa na marafiki zake na milioni 10. The same Ruto. My friend, amini maiti, usiamini William Ruto. Amini ndugu yangu, saa hii shule inaweza fungwa kwa sababu capitation education haipo, but pesa Ruto ako nayo ya kurandaranda yenye haina faida kwa Mkenya. Then unakuja hapa kwa sababu hauna nguvu ya kuume, usomeshi mtoto, unatupigia kipindi ya tuta. Mtu yote ana support Ruto ameoleka na mwanamke. My friend, kama we ni mzazi, ati unasimama hapa mbele za media na wanabunge, ati tunaambia Ruto two term. The same same Ruto anatumia pesa yetu vibaya kwenda kurandana na Ethiopia. Ati Ruto anasema anaisifu Mheshimiwa Spika na wanabunge. Nimekaa nikisikiza speech ya Ruto wakati alikuwa anaongea akiwa Ethiopia, ati anapongeza Prime Minister ya Ethiopia kusanya ushuru almost $500 billion kujenga naye dam ambayo ina generate sitima. Then Ruto anasema ya kwamba rafiki yangu umefanya kazi vizuri, wakati yeye anatumia mali zetu kuharibu. Hebu angalia rais kama huyo anapongeza mwenzake amesanya $500 million kujenga nayo shule na kwake imeoza. Mkenya mwenzangu, two term ni haki yako, but nataka kukwambia hiyo mali ya babako Ruto atauza, chukue, then nione utaishi kwa nyumba yako. It is high time we as Kenya, hata kwa one term lazima pia tuulize agenda. Ndio maana nyinyi pia uko na haki kutuuliza agenda. Agenda sio one term Ruto aende. Agenda ya kwamba tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Mkenya kwa njia mbili. Lazima turudishe, tutoe hizo jinga mingi ambayo ameweka kwa nini hii mambo ya nini hao wafanyakazi payslip. Lazima tutoe hizo jingo takataka mingi kwa payslip. Pili, lazima turudishe dignity ya taifa la Kenya. Kenya sasa kuna mtu anataka kusikiza Kenya. Tuliingizwa kwa NATO, sasa hii NATO inasema kwamba wanataka kutuondoa. Kwa sababu gani? Wanatuhusisha na mambo ya kikundi ya Boko Haram ile ambayo iko pale wapi? Somalia, na ile iko pale wapi? Sudan. So Mkenya, hatutaruhusu William Ruto kutumia mali zetu. Na hii akitoka Ethiopia ni tutamuuliza. Lazima Ruto ajibike. Ruto anaacha ndege yake, anakodi ndege ya watu 18 inalipwa milioni 2.2 per hour. Then unakuja hapo unapiga kipindi Ruto two term. Wewe two term na una nguvu ya kiume. Eh? Ati Ruto two term, seriously? Unapiga two term, wewe mwenyewe umeoleka na mwanamke mzee yenye amepiga monopole. My friend, lazima tuzungumuze tatizo la Wakenya.
Hauna nguvu ya kiume. Sasa mahali nguvu inafaa ikuwe, kuna yenye inafaa ikuwe hapo ya kike hata.
Hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, mimi nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, but we cannot allow you kutumia mali zetu vibaya. Hatutaruhusu. Hebu angalia jambo ya pili.
Wakenya wenzangu, the same same Ruto, mkaguzi ya hela ya serikali Nancy Gathungu akasema kwamba in a day Ruto anatumia almost 2.2 million tena kwa State House ya kuprint sijui ujinga, sijui kadi ya invitation, sijui ya kadi ya nini, kadi ya pusi pusi. Inapotea tu in a day. Hiyo ni pesa inapotea State House. Then the same Ruto hajachoka. Baada Ruto anatuona kwamba hawa watu wa tuta hawana nguvu ya kiume. Nimegundua na wameoleka na mama wazee. Ndugu zangu, lazima tuwaambiwe kwa nini mali yetu inatumika vibaya.
Oi.
Kwa nini?
Yes. Mjukuu, kuna swali.
How do you allow a man? Mr. Speaker, let me ask you.
Order wewe.
Bwana, sio jambo la busara ama sio haifai wewe kusema ya kwamba wale ambao wana support two term hawana nguvu ya kiume. Sasa hii maneno unaweza thibitisha aje? Wewe ni mwanamke, wamekuja ukathibitisha ya kwamba wao, ulijuaje hawana nguvu za kiume?
Nitakujibu.
Personally here mimi na support two term.
Nitajibu.
Unaweza thibitisha ya kwamba sina nguvu ya kiume?
Wanabunge na Mheshimiwa Spika na wanamedia, iwapo kama kitu hakugusi hautateta, lakini kama unateta inamaanisha ni kugusa. So jamaa ana nguvu ya kiume ndio maana anateta. Juu kama angekuwa na nguvu ya kiume angeniuliza swali ya upuzi. Inamaanisha hana nguvu ya kiume.
Order, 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 order. Order. So order, order. Well, which means hata unaongea mambo ya upuzi.
Sio puzi.
Yes.
Kwa nini anateta?
Order, order, order.
Kwa nini anateta? Kwa nini wanateta?
Order, order, order.
Na sijataja mtu na jina yake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mambo ya term limit, Mheshimiwa Spika.
Anamalizia.
Nataka kuzungumzia na Mluhya, nataka kuzungumzia na Mjaluo. Kwa sababu ni sisi tunatumika, sisi kama jamii mbili kwa hii Kenya. Uchaguzi tukienda tunaibiwa, tunafanya kipindi ya maandamano, tunauliwa, tunaingia serikali. Tunaingia kwa serikali, inaletwa Mjaluo wachache na Waluhya wachache, kisha wanatupanga. Uchaguzi ikifika wanatupiga teke. Wakisha kutupiga teke wanaenda kuungana tena, wanaungana pamoja, wanachaguana tena. Tunafanya kipindi, tunarudishwa. Mjaluo na Mluhya yenye anafurahia mambo ya two term. Kama unafurahia, we ni ng'ombe. We ni ng'ombe. We ni ng'ombe. Kwa sababu
So ng'ombe zinapiga makofi. So ng'ombe, order. We, order, order. Ng'ombe zinapiga makofi.
nikimalizia, Mheshimiwa Spika, mambo ya hii term kutoa kwa miaka 5 kwa miaka 7. Nataka niulize Mheshimiwa Spika, nimekuwa na Kibaki, nimekuwa na Uhuru Kenyatta. Why jamii kutoka Kalenjin ndio wanapenda kukwamia mamlaka? Why? Why? Tumekuwa na Moi, Moi ameenda 24 years. Tumechagua William Ruto, sasa Ruto anaona kwamba miaka 5 ni chache kwake, anataka miaka 7. My friend, hatutabebeshwa akili na watu fulani kutoka Rift Valley, watu fulani wachache, si wote wa Kalenjin mbaya.
So order, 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 order.
Hatutakubali hao wabaya. My friend, it is high time Ruto tuambie ni nini amedeliver. Aende nyumbani kwanza, amechelewa, angekuwa ameshaenda kitambo sana.